Viongozi wengine wanatambua hawa viongozi. I want to say something in the court. Nikohoe. Mjue ya kwamba Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia. Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia, ameweka sahihi na Raila kwa 10 point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti 10 kabla hatujaongea mambo ya coalition. Lakini Ruto akampatia Raila cheki bandia, na baada ya kufanya hivyo, Ruto akampeleka Raila mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka kama Bondo, akampeleka mpaka Bondo. Watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, mimi kama James Orengo nimeona baada ya shimo ya futi 6 kuchimbwa, wakaweka mwili wa Raila simiti chini, sikuweza kujua. Oye! Mombasa oye! Hakuna urafiki ambao tunaweza kuwa na Ruto. Wangapi wamesema hakuna urafiki? Raila angekuwa president, angekuwa president. Nani ni nani? Nani aliiba kura ya Raila? Nani aliiba kura ya Raila? Na unaweza kuona kichwa yule mtu aliiba kura ya Raila, hatuna unakaa ile ambayo Ruto amefanya. Jowi! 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 Kitu cha pili ambayo Ruto amefanya ni kuua chama cha ODM. Ameua hajaua? Ameua hajaua? Sasa unaona watu wengi wanapatiwa pesa wana ODM wana, lakini sisi tunasema wanaweza kuwa, lakini jeshi Raila Amolo bado iko imara. Wangapi wamesema jeshi Raila iko imara? Nione, nione. Katika hii cheki ambayo Wapate kazi. Hiyo si mimi, Ruto aliweka sahihi ya kwamba vijana watapata kazi. Nyinyi mmepata kazi? Hebu nione wale ambao hawana kazi, nione, nione. Ile kazi ambayo Ruto amepatia vijana ni kwenda Urusi. Hali ingine kwa Wakenya. Itaenda chini, bei ya maisha itakuwa nafuu. Wangapi wameona kama Kenya bei ya maisha imekuwa nafuu? Nione. I am telling you an open secret. To the promised land. Inakwisha.
Nataka muweke makofi pamoja, tumkaribishe kijana mdogo sana, Mheshimiwa wa Embakasi East,